Nafasi ya kuketi. Haleluya, amen. Simama pale ulipo, geukia jirani yako, mwambie kiu yako ni nini? Muulize vizuri na angalia katika sura yake, ikiwa anaonekana kuna kitu ambacho kwacho ana kiu, kitamletea amani, kitamletea furaha, anakitarajia, amekuwa anakisubiri, anahitaji akimiliki. Muulize tena, kiu ya maisha yako ni nini? Kasemaje? Kasemaje? Basi ukiwa umesimama, tulia kimya kidogo. Thank you, Holy Spirit. Leviticus, mambo ya Walawi. Ukiwa umesimama, fungua pamoja nami Mambo ya Walawi sura ya 20. Ninasoma mstari mmoja wa 26. Wale wanaotuangalia katika YouTube tunawakaribisha na ibada hii ya leo. Ujumbe wangu ni kiu ya utakatifu. Hebu sema kiu ya utakatifu. Rudia tena,
kiu. Sema kiu ya kuwa mtakatifu, ya kuwa mtakatifu. Haleluya. Wanaokwenda mbinguni sema wi.
Mstari wa 26, Leviticus 20:26. Biblia inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa
mimi Bwana
ni mtakatifu, nami
nimewatenga ninyi
na mataifa,
ili kwamba
muwe wangu. Sema mimi ni wa Yesu. Geukia jirani yako muulize, una uhakika wewe ni wa Yesu? Anasema ana uhakika. Eh? Haleluya.
Kuna mtu mmoja ameimba, anasema ya kwamba yeye anatarajia kuirithi mbingu mpya na nchi mpya. Siku moja nikawa ninafundisha, nikasema nikishafika mbinguni, nikisha kumwona Yesu, nitamuuliza Yesu, Mtume Paulo yuko wapi?
Alafu nikishamwona Mtume Paulo namuuliza tena Yesu, mtu wa pili Musa yuko wapi? Wa pili, wa tatu Mathayo Sulemani.
Sema ya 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 ya. Haleluya. Lazima uwe na kiu ya kumwona Bwana. Ni kweli unataka fedha. Nani hapendi fedha?
Labda Wachaga.
Ni kweli unataka kumiliki kiwanja. Una kiu, kiu, sema kiu. Wako watu wana kiu ya pombe, hata wanalala ndani ya pombe. Yaani anakunywa bado kiu haishi. Anaingia kwenye pipa la pombe anaogelea, kiu haishi. Watu wana kiu ya dunia hii, wana kiu ya nasa, wana kiu ya uzinzi. Ninatangaza ya kwamba kila kiu tofauti na utakatifu iliyo katika maisha yako, kiu isiyompendeza Mungu, sema haya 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 haya, ng'oka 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 kwa jina la Yesu.
Biblia inasema utakatifu ni kutengwa na Mungu kwa ajili ya Mungu.
Mtu aliye mtakatifu
ni mtu aliyetengwa
kwa ajili ya Mungu. Sikia, utakatifu ni jina jingine la Mungu. Mungu ni Mungu mtakatifu. Utakatifu sio sifa, ni Mungu mwenyewe. Kwa asili Mungu ni mtakatifu.
Mimi na wewe sio watakatifu kwa asili.
Tunafanywa kuwa watakatifu kwa kumwamini Yesu, kwa kutakaswa, kwa kuoshwa, kwa kusafishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema Roho Mtakatifu, nioshe, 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 nioshe. Uoshwe mawazo yako, utakaswe mwenendo wako, utakaswe maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana wa Mungu.
Haleluya.
Mwanadamu anafanywa kuwa
mtakatifu, na huo ndio utakatifu wa kwanza. Unajua utakatifu ni kitu kinachoendelea.
Upokee utakaso na uzidi kutakaswa.
Siku ile ulipomkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikutakasa. Huo ni utakatifu wa kwanza wa mtoto. Na kuna wengine mpaka leo hata huo wamekwisha upoteza.
Kuna utakatifu ambao utaendelea kuupata, kung'arishwa, kwa sababu kusema kwako, kutenda kwako, mwenendo wako unafanana na Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema iko roho inaitwa roho ya utakatifu.
Katika Wakorintho wa kwanza 1:2.
Roho ya utakatifu. Wako watu ambao wamepandiwa roho ya dhambi. Yaani amepandiwa roho ya usengenyaji. Yaani amepandiwa roho ya uchafu. Yaani amepandiwa roho ya mafarakano. Ing'oke kwa jina la Yesu. Amepandiwa roho ya tamaa, roho ya giza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipe Warumi 1:4. Hebu sema, e Yesu,
niumbie roho ya utakatifu. Sema roho ya utakatifu. Haleluya. Ulipookoka
siku ya kwanza ulipewa roho ya utakatifu, lakini wengi hapa wamekwisha ipoteza, na ndani yao roho inayofanya kazi ni roho ya dhambi.
Utakatifu ni usafi wa moyo.
Haleluya.
Utakatifu ni kufanana na Yesu
katika mawazo,
katika kufikiri, katika kunena, katika kutenda. Je, unapoongea watu wanaipata neema? Biblia inasema hata kuongea kwako, maneno yako yawe yamejaa neema yaliyokolea munyu.
Watu wanakukaribia unapoongea, au wanasema hivi, yule anasali kwenye kanisa lile, hivi na yule anaimba kwaya. Sikiliza nikwambie,
ikiwa unataka kuimba kama angels of worship, kama angels in the heaven, hauendi chuo cha sanaa Bagamoyo. Ikiwa unataka kuwa mwinjilisti, tafuta utakatifu. Ni kweli unataka kuwa mchungaji, lakini usitafute uchungaji, tafuta kwanza utakatifu. Ni kweli unataka kuheshimiwa, watu hawatakuheshimu hivi hivi, tafuta kwanza utakatifu. Ikiwa unataka kuwa mwombaji na nabii wa Bwana, kitu cha kwanza tafuta utakatifu. Usijisumbue kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba karama, karama za uponyaji, ninaomba karama, karama ya kunena. Tafuta kwanza utakatifu. Kiu yako iwe ni utakatifu. Haleluya. Kama unataka uwe maarufu, utakatifu wa Yesu utakupa umaarufu.
Mwambie jirani yako, utakatifu una gharama.
Mwambie utakatifu una gharama.
Sikiliza nikwambie, hizi ndizo gharama za utakatifu. Utatengwa na watu, utajitenga na watu. Ukiona kama bado unawashikilia watu wasiomjua Mungu, ndio marafiki zako, ndio washauri wako,
wewe bado haujatengwa kwa ajili ya Mungu.
Utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya Mungu. Wako watu wataona umebadilika ukitembea katika utakatifu, ukitembea katika usafi wa moyo, ukisema ninamtafuta Yesu. Wako watu wataacha, hawatakuacha tena, hawatakukaribisha baa, hawatasema tukutane kijiweni, hawatasema twende bichi, hawatasema twende mahali fulani, watarudi nyuma. Nami ninasema acha warudi nyuma, wewe songa mbele. Na sikia nikwambie, sio tu watasema unaringa, sio watasema umejitenga, sio watasema haujui utendalo. Wengine watakufanya kuwa maadui. Nami natangaza watakuwa maadui kwa mwaka moja, mwaka wa pili watakutafuta, kwa kuwa Bwana atawafanya adui zako kuwa marafiki zako. Haleluya, haleluya. Utatengeneza maadui wa wakati, maadui wa muda mfupi, ikiwa unautaka utakatifu. Dunia hii sio takatifu. Dunia hii imejaa dhambi, imejaa dhambi ya ardhi hii. Anga hili limejaa maneno yasiyofaa. Sikiliza nikwambie, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ama kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Ama kuna mapatano gani kati ya hekalu la Bwana na sanamu? Haleluya. Sikia,
lazima utengwe na Mungu. Ukitengwa na Bwana, fanya hima
ujitenge na dunia hii. Hautatoka kwenye ukoo wako, utaishi kwenye ile ile nyumba ya kupanga, lakini hutashiriki mambo yao. Utakuwa na wakati wa ukimya. Watasema tukimpigia simu apokei, pengine amepandishwa cheo. Ndio ninakutabiria upandishwe cheo, lakini kuna wakati wa kuwa na Mungu aliye hai. Kuna wakati wa kuziba masikio yako, usisikie mambo yanayokukera, usisikie mambo yanayokuudhi, usisikie mambo yanayokurudisha nyuma. Kuna wakati wa kufunga macho yako, utawapita watu kama huwaone, kwa sababu hao wanaweza kukuangusha. Kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea hayo macho, pokea hayo masikio, pokea hayo macho, pokea hayo masikio, kwa jina lipitalo majina yote. Sikiliza nikwambie, watu husoma madarasa na mangapi? Miaka 3 ya chekechea, miaka 7 ya shule ya msingi. Mingapi hiyo? Mingapi hiyo? Jumlisha 4 ya sekondari, mingapi hiyo? Jumlisha 2 ya high school, mingapi hiyo? Kama ni degree ya udaktari, jumlisha 5, mingapi? Mingapi?
Yaani mtu ili awe daktari anaenda shule kupata udaktari ambao hata hajui akigraduate siku ile anakufa. Ametumia miaka mingapi? Miaka mingapi?
Wengine hata wanasema,
unajua mchungaji, tuna UE next week, kwa hivyo hautaniona. Yaani kwenye shule anajitenga na mambo ya kijinga ya dunia kwa ajili ya shule.
Huwezi kwenda mbinguni kama huwezi kujitenga na dhambi. Digrii yako hata ungekuwa profesa si lolote, si chochote. Fedha inapita na wewe mwenyewe unapita. Tena Biblia inasema wewe hata sio mali yako wewe mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe sio mali yako. Wewe unasema una nyumba ya ghorofa. Wewe una nyumba ya ghorofa, lakini wewe mwenyewe sio mali yako. Wewe una nini sasa? Unajua mimi ni mchungaji. Kuna jamaa alijitambulisha akasema mimi ni askofu, mwalimu. Yaani mwalimu kwa sababu ya kufundisha. Akasema engineer, engineer kwa maana mhandisi. Vyo hivi vinakuja. Doctor.
Usumbukie utakatifu. Nasema usumbukie utakatifu.
Narudia tena, utumbue utakatifu. Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na kuikosa roho yako? Nasema hivi, hata kama ungevaa kilemba na kulala nacho, kama wewe sio mtakatifu, motoni. Hata ungevaa gauni linaburusha kama shera ya bibi harusi, haikufanyi kuwa mtakatifu. Baba yako hawezi kufanya uwe mtakatifu.
Holiness. Mgeukie jirani yako mwambie, holiness is not transferable. Nimesema hivi, holiness is not transferable.
Yaani yale mambo ya duniani.
Eti oh, ukikaa karibu na walidi unafanyaje?
Haleluya! Ndio maana mbinguni kila mmoja atapita kwa wakati wake, kama ambavyo unapita kwenye skana Julius Nyerere International Airport peke yako. Sipiti na mke wangu, ni mimi
Nitavua saa, nitavua mkanda na viatu, kwa sababu hakuna excess baggage.
Unapita peke yako. Yaani
Unajua watu wanadhani labda nasema kitu ambacho hakipo.
Hagai aliwaambia watu wa Yuda na Yerusalemu,
Akiwaambia hivi, dhambi ukiwa malaya,
wewe mwanamke,
mtoto wako anakuwa malaya.
Dhambi ni transferable, dhambi inaenea, dhambi ni chachu kama mila.
Ukiwa mchawi, mtoto wako anaweza kuwa mchawi.
Ukiwa mlevi, dhambi ni transferable, sio utakatifu.
Hagai 2, tafuta hilo andiko, Hagai 2:10, 11.
Sio kwa sababu mimi ni mtakatifu mtoto wangu atakuwa mtakatifu. Lazima utafute utakatifu, kwa sababu mimi sina utakatifu wa kumpa mtu yeyote. Nimepewa na Yesu, na wewe lazima utafute, uwe na kiu ya kutafuta, utaupata. Nasema utaupata. Hakuna mtu hajanisikia. Nasema utaupata. Get the anointing, I release the anointing. Hallelujah.
Sikiliza, utakatifu ni hii. Ukimsogelea mtu mwenye nguvu za giza anasema una nini nami mwana wa Mungu aliye hai? So pure. Umeleta hapo? Hebu mtu mmoja asome Hagai. Hagai 2. Naona hajaweza kuleta kwenye Biblia ya kawaida. Hagai 2:10.
Biblia inasema
Siku ya 24 ya mwezi wa kenda katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema,
Ndio.
Nabii huyo anasemaje?
Bwana wa majeshi hasema hivi, waulizeni sasa makuhani
Yaani kama hapa mniulize mimi, wamekusanyana Walawi wanaulizwa hilo swali
katika habari ya sheria mkisema, mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali au divai au mafuta au chakula chochote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu?
Ndio. Je, sikia, ikiwa nimevaa mimi vazi hili, unafikiri ukivaa koti langu ili utakatifu utaupata? Ama naweza makuhani wakasema hapana. Kwa habari ya dhambi, endelea, hujamaliza.
Mimi nakwambia acha uongo, mtoto wako na mjukuu wako atakuwa mwongo.
Makuhani wakajibu akasema, la.
Wakasema la.
Walikataa utakatifu.
Holiness is not transferable. Endelea.
Ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti akigusa kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi?
Akasema
Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa.
Kila mchafu anamchafua mwingine.
Dhambi ni uchafu. Kama unataka uzao wako, uzao wa uzao wako, vizazi na vizazi vitembee katika neema, vitembee katika baraka, acha dhambi, tafuta utakatifu, kwa kuwa kila baya unalolitenda, Biblia inasema linaweza kwenda kwa vizazi vyako. Unaweza ukaona ishi leo, kumbe ni wewe unayeharibu
maisha ya watoto wako,
na wasijue ni nani aliyeharibu, na wasijue namna ya kuomba, na wasijue namna ya kutubu.
Nimesema hivi, kama unataka kuwa mwimbaji mkubwa, uwe na kiu ya utakatifu, sio kiu ya kushangiliwa tu na watu na kurukaruka. Nimesema hivi, kama unataka kuwa mtume, tafuta utakatifu.
Kuna gharama. Yohana Mbatizaji alikula nini? Asali na nini?
Hebu mtu mmoja aseme, e Yesu, nipe nafasi ya kuchukua muda nikutafute,
unitenge na dunia hii. Haleluya.
Sikia, kama ni mume wako, jitenge naye katika dhambi. Kama ni mke wako, jitenge naye katika dhambi. Kuna wanawake wanatenda dhambi kwa sababu mume wake ametenda dhambi na yeye anashiriki dhambi ile ile.
Jitenge na dhambi ya ndugu yako, ya mtoto wako, ya mzazi wako, ya mume wako, ya mke wako. Jitenge na dhambi hata ingekuwa ya mchungaji wako.
Na wale wanaokuwa mchungaji wanapaswa wajue roho hiyo, wewe kama baba itaenda kwa watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mmoja aseme nina shauku. Nina shauku. Sema nina shauku. Nyanyuka, sema nina shauku ya kutoka hapa nilipo kwenye uchafu. Sema nina kiu, nina kiu ya kuongezeka katika kumjua Bwana. Sema ninahama niliposhikiliwa katika mambo ya dunia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uwe na shauku ya kuwa mtakatifu. Mtu mmoja ameimba, anasema leo hii, anasema anataka kumwona nani? Anataka kumwona nani? Anataka kumwona nani? Anajua duniani yako masemitera, anajua duniani wako wanawake wazuri, anajua duniani iko ardhi, anajua duniani yako madigrii, lakini anajua hayo ni ya muda, yanapita. Oh, Yesu akirudi usiachwe, usiachwe, usiachwe. Kama tumepewa fedha ni ili injili ihubiriwe. Kama tumepewa magari ni ili tuwahi kwenye mikutano ya injili. Kama tumepewa chakula ni ili tuwape maskini. Amina, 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 amina. Haleluya. Kila utakachopewa katika maisha yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Mungu huwabariki watakatifu walioko duniani, hao ndio wanaompendeza Bwana. Geukia jirani kumwambia inawezekana kuwa mtakatifu.
Mwambie lakini kuna gharama. Wanaume ndio waulizane, wanaume waulizane, wanaume. Wanaume kwa muulize mwanaume mwenzako, mwambie unaweza ukaacha ile pisi ya Potifa.
Wanaume kwa wanaume. Kuna watu hawajasikia hili swali.
Mwambie unaweza kuacha ile pisi ya Potifa.
Kasemaje? Kasemaje? Chali hawezi. Sema kuna gharama. Rudia tena, kuna gharama. Yeye aliyekuwa waziri mkuu ilibidi alipe gharama. Biblia inasema mke wa mfalme, mke wa Potifa, mke wa aliye juu,
kajipiga soap, perfume na nini. Ambia you look so handsome. Una akili sana, sifa nyingi na nini.
Yusufu akasema nawezaje kutenda ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Mtakatifu. Acha watu wakuite washamba.
Acha watu wakuite mjinga.
Fedha yoyote ile usipokee ili kupoteza utakatifu. Ni kitu ambacho mwanadamu hawezi kukupa. Fedha, mali, chochote kile unachoweza kupewa na watu, lakini sio utakatifu. Unaweza kwenda Amerika, ndio.
Siku moja niko na huyu mwanamke, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2010 na can't remember, elfu mbili labda na 14, all the way to the United States of America. Ndege imeenda juu, ikaenda juu, ikaenda juu, ikaenda juu, mahala ambako hata nyumba hata ingekuwa nini, unaona huoni kitu chochote, ni giza. Kwa hivi nikaanza kusema, kwa hivi hata hii ndege haiwezi kunipeleka mbinguni, kwa hiyo haiwezi. Lakini alikuwa sikii, mimi nilikuwa naongea tu moyoni mwangu. Alafu nikaanza kuimba. Kuna nyimbo aliimba mwanadada yule, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka, nataka, nataka
nimwone
nataka, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka
nimuone.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ujikane nafsi yako kisha unifuate. Huwezi kupata vitu vyenye thamani
namna hii hivi vitu on a silver plate.
Haiwezekani. Huwezi kuwavuta watu kwa Yesu bila kuwa na nguvu ya kuwavuta. Dunia inaanza kuvutwa, inaweza kuvutwa na watu watakatifu. Nenda the America, nenda Ulaya, nenda the Far East. Watu wa Mungu wanavutwa na dunia kwa sababu wamekosa utakatifu ndani yao.
Paulo na Sila ukisoma katika Matendo ile 17,
jamaa anapiga nchi, jamaa anapiga nchi, wanafungwa.
Kuna mtu aliyofunga. Watu wa Athena wanasema wale jamaa walioupindua ulimwengu wamekuja na huku. Jamaa walioupindua ulimwengu. Nadhani Matendo 17 sijui ni mstari wa 3 ama wa 6 ama wa 9, nitafutie hilo andiko.
Yaani unapita mahala watu wanakuogopa, wanasema tulisikia habari zao, wamekuja na huku kumhubiri Yesu. Hawa jamaa wamekipindua kisiwa cha Pemba, watu wamekuwa Wakristo. Hawa jamaa wamekipindua kisiwa cha Pemba kule Unguja, watu wametubu. Vita
sema wamekuja na huku hawa jamaa.
Huwezi kufanya mambo makubwa kama sio utakatifu.
Sikiliza, kiwango cha upako wako kinaendana na utakatifu wako. Narudia, kiwango cha upako wako kinaendana na utakatifu wako.
Nguvu
itendayo kazi ndani yako inalingana na utakatifu wako.
Kwa hivi kama unataka huduma kubwa, omba
utakatifu. Umefika? Ni mstari wa 6 ama wa 9? Wa 6. Biblia inasema
wa mji wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku na
Huwa nikisema huu mstari natamani kuwa kama Paulo na Sila. Yaani mpaka kama Dar es Salaam mkionekana wanasema watu waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Yaani njemba zikiingia mahala, kuzimu inalia, kuzimu inatetemeka. Wanasema hakuna njia nyingine, tukiwapa tu ruhusa wahubiri, watu wote wanabadilika. Wafungwe hawa, waondolewe hawa, washiruhusiwe hawa.
Ni nini? Ni utakatifu.
Haleluya.
Ukiwa mtakatifu, Biblia itasema na inasema
katika ulimwengu wa roho utajulikana, jina lako litajulikana. Hata pepo atasema kama walivyosema kwa watoto wa Skewa, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Utambulisho wako ni utakatifu ulionao.
Sheria za kanisa wala za dini hazitakupeleka popote kama hauna utakatifu. Mimi nakwambia ingia ibada ya kwanza, ingia ibada ya pili, njoo Jumatano, njoo Jumamosi, sala tano, kama sio mtakatifu kuzimu. Kila sheria unaoambiwa wewe ifuate, lakini usipokuwa mtakatifu
huendi. Sikiliza, unataka kujua faida za kuwa mtakatifu? Unataka kujua? Unataka kujua? Ya kwanza, uko mbinguni tutamuona Elia. Uko mbinguni, yeah.
Ay, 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 ay. Hakuna faida kubwa zaidi ya hii.
Lakini Biblia inasemaje katika Zaburi ya 89 mstari wa 19? Sikia, unataka mke mzuri, tafuta utakatifu. Utakatifu utamvuta. Unataka ajira nzuri, tafuta utakatifu. Utakatifu utakupa kibali. Unataka elimu kwako na watoto wako, utakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha. Unataka nini? Ardhi ununue, ujenge nyumba.
Walio watakatifu ni watu waliochaguliwa na Bwana.
Biblia inasema
ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi. Bwana aseme na wewe kwa ajili ya huduma yako, elimu yako, biashara yako, watoto wako, ajira yako, kipato chako, nyumba yako. Haleluya, haleluya. Kumbe Mungu huwafunulia siri
wale walio watakatifu. Haleluya. Anasema nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza, nimemtukuza.
Wangapi wanapendwa kutukuzwa na Jehova? Unajua maana ya kutukuzwa na Mungu? Unajua maana ya kutukuzwa na Mungu? Haujanielewa wewe binti, haujanielewa wewe kijana, hujanielewa wewe mama. Waliochaguliwa na Bwana sema amina. Watakatifu ni watu waliochaguliwa na Bwana, wamechaguliwa kumiliki. Bwana amenifanyia nafasi. Ehe.
Maji ya kisima changu yanaburudisha moyo wangu.
Pokea cha kwanza, pokea cha pili. Nasema pokea cha kwanza, nasema pokea cha pili. Shiba, shiba, shiba.
Haleluya, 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 haleluya. Utukuzwe na Bwana,
ubarikiwe na Bwana. Mungu akufanyie nafasi, lakini lazima utafute utakatifu.
Walio watakatifu sio tu wanafanikiwa na kubarikiwa na Jehova, walio watakatifu wanamwakilisha Mungu duniani. Nani anayemwakilisha Mungu asimame na kusema mimi namwakilisha Mungu?
Ay, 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 ay. Who are the ambassadors? Who are the ambassadors? Who are the ambassadors of Christ? Oh, naona wanawake kule. Oh, naona vijana kule. Oh, naona watakatifu kule. Ay, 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 ay.
Hallelujah. Yani utafika mahala watasema ingia. Huwa watu wakiomba passport kuna aina wanasema sijui ordinary, sijui diplomatic, kuna aina aina hapo. Ukiwa mtakatifu, you are the ambassador. Hata kama ungekuwa mmoja, wewe, wala usije ukasema sisi, wewe ama mimi ni
balozi wa Yesu. Balozi wa Yesu hatawaliwi na sheria za nchi aliyopo. Sikiliza, Balozi wa Tanzania ambaye Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemchagua aende Uingereza. Balozi wa Tanzania akifika Uingereza hashtakiwi, hafungwi, hafuati sheria za Uingereza. Na hata mtu yeyote yule Mtanzania akiwa Uingereza akifanya kosa akakimbia ndani ya nyumba ya balozi, hashikwi na polisi yeyote, kwa sababu sheria za kule hazimfungi. Ninamwona mtu hapa ambaye sheria ya mauti na uzima haiko
ndani yake. Ninamwona mtu hapa ambaye sheria ya maskini haipo ndani yake. Ninaona, ninamwona. Ay. Haleluya. Utakwenda mahali ambako usingeweza kwenda, utafika mahali ambako usingeweza kufika, utafanya mambo makubwa ambayo watu watashangaa, kwa kuwa unamwakilisha Yesu. Milango itafunguka. Biblia inasema Petro aliposhikwa na malaika akashangaa, akasema ninaona ndoto, kwa kuwa lango la kwanza lilifunguka lenyewe, lango la pili likafunguka lenyewe, lango la tatu likafunguka lenyewe. Watakatifu twende! Haleluya.
Wakati tunamaliza, naomba andiko nirudishie andiko la Wakorintho wa kwanza 1:2, alafu tusome jinsi lilivyo kubwa lenye uzito. Biblia inasemaje?
Hebu soma ukiwa umesimama,
tunakwenda kumaliza. Baada ya hapa, kama nilivyosema, tutakuwa na muda mchache wa uchumi, tutakuwa na vikao ya timu ya maendeleo.
Biblia inasemaje?
Simama, simama. Kama hauna Biblia soma hapa.
Hebu sema kwa kanisa, tusome kwa pamoja, lililoko Korinto. Hebu sema kwa kanisa la Mungu Pentecostal MOTOMOTO Church lililoko Boko, wale waliotakaswa katika Kristo, waliotakaswa, nisikie shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Walioitwa wawe watakatifu.
Mshike jirani yako mkono, mwambie umeitwa kuwa mtakatifu.
Asubuhi mtakatifu, mchana mtakatifu, usiku mtakatifu, usiku wa manane mtakatifu, ukiwa na njaa mtakatifu, ukifukuzwa kazi mtakatifu, ukifukuzwa ndoa mtakatifu, ukiona giza mtakatifu, ukiwa mgonjwa mtakatifu, umeitwa kuwa mtakatifu. Usipojua kesho yako bado utakuwa mtakatifu. Ukiwa katika tundu la simba bado utakuwa mtakatifu. Wakikutupa kwenye mashimo bado utakuwa mtakatifu. Wakikufunga gerezani bado utakuwa mtakatifu. Njaa ikiingia bado utakuwa mtakatifu. Ninasema na mtu mmoja aliyeitwa kuwa mtakatifu. Huo utakatifu ndio nuru ya Bwana, huo utakatifu ndio nguvu ya Bwana. Biblia inasema hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu akaishi, ambacho kinaweza kumuua mwanadamu
mbele za Mungu ni kukosa utakatifu. Biblia inasema tutakapokuwa mbinguni atafanya makao katikati yetu, kwa kuwa tutakao kwenda ni watakatifu kama yeye.
Wanaimba, wanasujudu wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu Bwana wa majeshi, uliokuwako, ulioko na utakayekuja. Yani wanatafuta nyimbo ya kuimba
kama hapa tunavyoimba. Hosana niwe Mungu wetu, pokea sifa, uinuliwe Yesu.
Malaika wakitafuta nyimbo,
wanajikuta wanarudia mtakatifu. Sema wewe anzisha wapande wa kule, wanasema mtakatifu.
Wakisema hivyo wanasema mtakatifu. Kila wakiimba mtakatifu, kila wakiimba mtakatifu, uwe mtakatifu, uwe mtakatifu, macho yako yawe matakatifu.
Ayubu akasema nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia lolololo? Hii ni barua, hii ni barua, hii ni barua. Paulo ameandika kwa kanisa la Mungu Pentecostal MOTOMOTO Church lililoko Boko, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu,
pamoja na wote. Sema na wote
Wanaolitia jina la Bwana, imeandikwa kila anayelitaja jina la Bwana ache uovu, ache dhambi, ache matukano, ache usengenyaji, ache uzinzi, ache kuroga, ache uchawi. Wote wanaolitia jina la Bwana kila mahali na wawe watakatifu. Kwa Bwana kuna wake wazuri, kwa Bwana kuna waume wazuri, kwa Yesu kuna fedha, kwa Yesu kuna elimu, kwa Yesu kuna kila kitu. Na siku moja tutakwenda mbinguni. Hii Boko haitakuwepo, wala Dar es Salaam haitaishi milele, wala Tanzania haitakuwepo, the New York, Dubai, oh, hii miji haitakuwepo tena. Watakatifu
watamwona Bwana kwa macho yao. Ufunguliwe akili katika kila shida na majaribu. Tunza utakatifu wako. Nyosha mkono wako, tunakwenda kuimba nyimbo ya kuabudu. Na wewe unayesema mimi nahitaji utakatifu, nataka nitengeneze njia zangu, nimekwenda mbali sana. Utakuja hapa.
Mwokozi, nimekuja.
Haleluya. Utaimba nyimbo hiyo, lakini sema maneno haya. Sema, Mungu wangu, na Baba yangu, uliniita niwe mtakatifu, lakini katika mwili huu, mawazo yangu, kusema kwangu, matendo yangu ni machafu mbele zako.
Mungu wangu na Baba yangu, uliniita niwe mtakatifu, lakini katika mwili huu, mawazo yangu, kusema kwangu, matendo yangu ni machafu mbele zako.
Siku ya leo, unioshe, unisafishe, unitakase kwa damu yako.
Siku ya leo, unioshe, unisafishe, unitakase Yako.
Niko tayari, kupokea tena roho ya utakatifu, ili nikuishie wewe milele, hata wakati wa kujiliwa kwangu, kwa jina la Yesu.
Niko tayari kupokea tena roho ya utakatifu, ili nikuishie wewe milele, hata wakati wa kujiliwa kwangu, Kwa jina la Yesu. Mwokozi, nimekuja.
Unasema mimi ninarudi,
Nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu, kwa damu yako.
nimenenwa kwa mambo mabaya, unitakase
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu ya Yesu. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
Ngoja kidogo niseme, ni kweli tumenyosha mikono na tumetamka, lakini Biblia inataka uamini katika moyo na kukiri. Na Yesu anasema usipomkiri yeye mbele za watu, yeye atakukana. Wewe ambaye bado umekaa, wewe sogea hapa, ni wakati wa toba.
Nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu ya Yesu Mwokozi.